Yawe mengi katika mioyo yenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo maneno ya Mungu yakiwepo ya kutosha kwetu, hiyo ni mamlaka inayotosha ya kutusababisha kuwa washindi zaidi ya wale wanaoshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini maneno ya Mungu? Biblia inasema vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Vitu vyote vitaisha, lakini neno la Mungu litabaki la kudumu. Ni kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa maneno ya Mungu ni ya kudumu, ni ya milele. Ukiyaweka katika maisha yako yatakusaidia. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Luka, Biblia inasema Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Alimshinda shetani kwa neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo neno ni mamlaka ya Mungu katikati ya maisha ya mtu aliye nalo. Una uwezo wa kumpinga shetani kwa neno la Mungu, na shetani atashindwa kwa jina la Yesu. Na mtume Yakobo anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa maneno mengine ni kwamba unampinga shetani sio kwa kumkemea, unampinga shetani kwa kupitia maneno ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 4 ule mstari wa 4 anasema Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mistari hiyo inapunguzwa hapa, lakini tafsiri nyingi huwa zinaongeza hiyo sentensi ya pili. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ule mstari wa 8 anasema, hivi, Yesu akajibu akamwambia